Ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia mkataba kwa ajili ya kukarabati magati 8 ili kuiongezea uwezo bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini sio hapa tu, tuna mkataba wa bilioni 137 tunajenga gati kubwa la mita 300 pale Mtwara. Lakini juzi pia nimeelekeza tunaanza kufanya dredging ambayo itachukua thamani ya zaidi ya bilioni 70 ili bandari ya Tanga sasa nayo iweze kufanya kazi vizuri, kwamba meli ziwe zinakwenda mpaka kwenye gati. Tunataka meli kubwa zifike bandari ya Tanga. Lakini leo wamenipa taarifa, nilikuwa najua kwamba wanajenga hii bandari ya Kitopeni. Mzigo umekuwa mkubwa. Tuna ICD 13. Tuna ICD inaitwa AFID. Tuna ICD ya pili ALU, ICD ya tatu ni ya AMI, ICD ya nne ni Azam, ICD ya tano ni DICD, ICD ya sita ni ELS, ICD ya saba ni ETC, ICD ya nane ni Galco, ICD ya tisa ni Hesu, ICD ya 10 ni Jefang, ICD ya 11 ni PPM, ICD ya 12 ni TRH na ICD ya 13 ni ZSL. ICD hizi zimejaa mzigo zaidi ya 85% na meli ndo zinaongezeka kuja, na hasa baada ya gati moja namba moja kukamilika ambalo lina kina kirefu cha maji mita 15. Kwa hiyo meli kubwa zinatua pale. Mtaona sasa hivi hata kule deep sea tulikuwa tumezoea kuwa na meli zaidi ya 20, sasa hivi zinacheza kati ya 8 na 10 na 11. Kwa hiyo mzigo unaongezeka, hakuna mahala pa kuweka. Magari sasa hivi yakishushwa yanakaa pamoja na makonteina. Huu ni utaratibu ambao haupo duniani. Magari inabidi yakae peke yake. Kwa hiyo hii ICD ya Kitopeni kwa sababu imekamilika na tuna ofisa wa TRA wa mkoa, au sio bwana? Mimi leo nafungua ICD hii ianze kufanya kazi rasmi. Documentation kati ya TPA na TRA ziendelee wakati tayari mzigo hapa unakaa. Sitaki kuchelewa tena. Meli haziwezi zikaendelea kuchelewa kule wakati tuna ICD ambayo iko tayari, ila mmebakia documentation. Kwa hiyo sasa TRA kazi kwenu, magari yakifika hapa yaje moja kwa moja kwenye hii ICD, yasisongamane pamoja na makontena, ni hatari. Kwa hiyo leo naelekeza kuanzia leo tarehe 15 magari yakifika yote yaingie hapa. TRA nendeni mkakae mjipange mje hapa kwa ajili ya kuchukua kodi.
Na magari matatu, meli tatu za magari zinakuja siku mbili.
Lakini na meli tatu za magari zinakuja siku mbili hizi hizi. Kwa hiyo zikifika zinadoki, zinapakua magari moja kwa moja wanayaendesha yanakuja kukaa hapa. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi ndugu zangu, nyinyi mnasikia wale wanaosafirisha mizigo kwenda Kongo kupitia mpaka wa Kasumbalesa, jamani, ni hatari. Magari yana foleni zaidi ya kilomita 70. Hili nalijua na mimi nalifanyia kazi. Baada ya bunge nitaenda kukutana na waziri mwenzangu wa Zambia, twende tukazungumze. Na kwa bahati nzuri tumepata njia ambayo ni fupi. Wenzetu wa Zambia walishajenga lami kutoka mpaka wa Tanzania na Zambia pale Tunduma, kama unaelekea Sumbawanga kilomita 30, ukikata kushoto unaenda mpaka unaitwa Katete. Kutoka Katete mpaka unakwenda Kashiba, mpaka wa Kongo na Zambia kuna lami. Kasolo tu daraja la mita 100 la Luapula, na kuna kilomita 30 za upande wa Tanzania ambazo hazijajengwa kwa lami, lakini kilomita 300 zote ni kwa lami. Na hii njia tukiifungua itakuwa ni njia kwa ajili ya Tanzania tu.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Engineer Isaac Alois Kamwelwe aje alione eneo hili la Kitopeni. Kama mnavyojua kwa sasa hivi kila mahali kwenye nchi hii panapekuliwa, hakuna mahali hapajengwi. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba nchi inafunguka kila mahali. Hili eneo tunaloliona ambayo tumemwomba waziri aje alione, Ni eneo ambalo lilikuwa halijatumika tangu wakati wa ukoloni wala tangu wakati wa uhuru, lakini kama mlivyoona tukifungua kwenye reli kule na kuweka skana au midaki, wakati ule tulieleza, na sasa tumeendelea kufungua maeneo ambayo yalikuwa ni majani na mapoli. Unaweza kuona nchi inavyotanuka chini ya uongozi wa sasa wa awamu ya tano. Ni eneo ambalo tunaelewana sasa na wenzetu wa TRA ili liweze kuanza kutumika. Tuseme Mheshimiwa Waziri akikubali tu sasa hivi atakuwa kama amelizindua ujio wake. Tunao tayari baadhi ya mizigo ambayo tulikuwa tumeanza kuleta, lakini rasmi kwamba tunataka kuweka magari. Kwa hiyo tutaendelea kufungua maeneo ya namna hii kwa ajili hasa ya mizigo ile ambayo inatakiwa ibaki wakati wote tukimalizia eneo la bandari kavu ya Ruvu kule Kwala.
Management ya mamlaka ya bandari imeona iendeleze eneo hili ili tuweze kuhifadhi baadhi ya mizigo haswa magari yale ambayo yanaletwa nchini kwetu. Eneo hili litaweza kuhifadhi magari kwa takribani 1000. Kwa lugha nyingine ni kiasi cha meli moja kwa zile meli zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam. Hali hiyo itaweza kuongeza uwezo wa bandari kuweza kupokea mzigo mwingi zaidi na meli nyingi zaidi, hivyo kuongeza mapato ya nchi na mapato ya mamlaka ya bandari Tanzania.